Naam, ni wakati wa himizo kwa kiduchu tu pale. Fungua nami katika kitabu cha Isaya sura yake ya 54, Isaya 54 mstari wake wa 15. Soma nami katika kitabu cha Isaya sura yake ya 54 mstari wake wa 15. Kwa Kiswahili yasema hivi, yasema katika mstari wake wa 15 kwamba mtu yeyote akija kukushambulia hata kuwa ametumwa nami, yeyote atakaye kushambulia ataangamia mbele yako. Nafikiria tafsiri ya Kiingereza inaweka vizuri zaidi. Nataka unipate vizuri. Unaposoma katika New King James Version NKJV, Biblia inasema kwamba indeed they shall surely assemble, but not because of me. Whosoever assembles against you shall fall for your sake. Naam, napoangalia pale direct translation ni kwamba kwa kweli wataunganika, watakusanyika, watafanya mikutano. Na hiyo mikutano wanapoifanya si kwa jina langu, si kwa ajili yangu, bali mikutano hiyo wanapoifanya, of course kama si kwa ajili ya Mungu asema Bwana, of course si kwa ajili yangu Victor, nasema kwa ajili yangu asema Bwana, ni kwa ajili ya yule mwingine ambaye naamini kwamba ni shetani. Kwa nini basi hivyo? Utapata kwamba naposoma pale, labda utasoma hicho kifungu kwa ujumla, kwa kirefu upate kuelewa vizuri haya ambayo basi yako kwenye kitabu cha Isaya sura 54 pale. Lakini of course anaongea kuhusiana na upendo wa Mungu kwa Israeli. Kwa hivyo anaongelesha Israeli, na Israeli basi nataka uchukulie kama ni wewe sasa ambaye basi maandiko yanaongelesha. Na upate kutambua kwamba katika maisha haya kuna watu watafika mahali wakusanyike, kuna watu watafanya mikutano, na hiyo mikutano si kwa ajili ya Mungu. Si kwamba wanaenda pale kumtukuza Mungu. You know, maandiko yanasema palipo wawili au watatu kwa jina langu. Si wawili watatu tu, kwa jina langu Mungu of course. Basi anasema kwamba atakuwa miongoni mwao, atakuwa pamoja nao. Na hivyo basi ninapoangalia kuna wale wengine ambao wanakutana wawili watatu na zaidi, lakini si kwa jina la Bwana. Nia yao ni mbovu. Naongea na mtu ambaye unanisikiliza ama kunitizama asubuhi ya leo, mtu ambaye umefika mahala ambapo unaangalia kuna watu ambao wamefanya kikundi tu, wamekuchukia pasipo sababu, huelewi, wanafanya mikutano. And you know, that's why kuna kitu inaitwa premature death. Kuna watu wamekufa vifo, naamini hivyo kwamba vifo ambavyo ni vya mapema tu, kwa sababu kuna watu waliopangia njama. Maana usikie tu mtu amefika mahali, ameenda pahali kwa sherehe, amewekewa sumu na akaaga dunia. No, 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 no. I don't think yafaa tuage vifo vya aina hiyo. Nikiangalia kwenye Biblia kuna watumishi wa Mungu ambao walifika mahali mtu anaita familia yake vizuri, ambapo wanaongelesha. May that be our portion, you know. Natamani nikishafika mzee, niko na miaka 100 na nimezeeka pale, si kwamba nimekuwa mzigo kwa watu, oh, umekuwa hivyo, hapana. Mungu anisaidie niwe na afya njema tu, niko na miaka 100 na acha nisiseme, na nimetulia pale mzee, niko na wajukuu, vitukuu, vilembwe, hata vilembokeze ikiwezekana, wako pale, niwaite, na niko na utajiri wa kwangu pale, nasema wewe nishagawa, alafu naanza tu kuwabariki, nasema wewe Mungu akubariki, wewe muishi vizuri, muishi kwa umoja, saidia ndugu yako hivi, saidia dada yako hivi, mkae hivi, you know, naanza kuambia, kuwanenea baraka. Nikishamaliza hivyo basi nikilala nalala natulia tu kwa amani, na naenda kwa amani. Nafikiria hayo ndio mapenzi ya Mungu, si kwenda nikirusha mateke. Si kwenda nikiacha madeni yamejaa. Na hivyo tu polepole, alafu unaenda unaaga watu wako vizuri. Nafikiria ingekuwa vizuri sana. Lakini unapoona mtu ameenda kwa sherehe, ndio huyo amekula chakula ameenda, ndio huyo anarusha mateke ameenda. Kisa na maana aliwekewa sumu. Mwingine anafika mahali ndio huyo ametoka kidogo kidogo tu hivyo, unapata gari imetokea huko, ime lose control, inamtandika hivyo, anaaga dunia na kila kitu, anatafutwa mpaka mwili imefura, hajulikani. Wanakuja kugundua baada ya miezi kwamba ndio mtu wao. You know, I don't think ni mapenzi ya Mungu hivyo. Kwa hivyo unapoangalia mambo kama haya yanapofanyika, Biblia inasema vizuri kwamba watakusanyika, lakini si kwa ajili yangu. Kuna watu, ndiposa basi Mkristo yafaa uwe makini sana. Yafaa tuwe watu wa kuomba. There is what we call spiritual warfare. Yafaa tufike mahali we wage war with the enemy. Maana uliposema umeokoka ni vita ulitangaza na shetani. Maana hafurahii. Kwa hivyo atakupinga kwa njia zote. Akikupinga kwa marafiki ikatae, akupinge kanisani pale na marafiki wa kanisani ikatae, atakuja akupinge mpaka nyumbani kwenu kule unakokaa.
Kwa wazazi wako ama ndugu zako, dada zako, atakupiga kupitia kwa hao. Ikishindikana, anaweza akakupiga hata kupitia kwa mchungaji wako pasipo yeye kujua, kama yuko sensitive. Anyway, wacha tuachie pale, lakini kile ambacho ningependa utambue ni kwamba kuna watu wamekusanyika si kwa jina la Yesu, bali ni kinyume nawe. Kuna njama wanakupangia. Labda ni watu wa familia, labda ni watu marafiki kwa ploti, labda ni watu unafanya nao kazi, ulipata promotion nao kufurahia. Kwa hivyo wamekusanyika na wana njama kinyume nawe. Wana njama kinyume nami, wana njama kinyume nasi, wanatupangia. Kwa hivyo basi kila ambacho tunaweza tukafanya ni kwamba tunahitaji kuomba, maana maandiko yanasema kwamba vita vyetu si vya damu na nyama. Si vya damu na nyama, si watu tushike panga twende, haitatusaidia. Maana vita vyetu ni vya kiroho, tunahitaji kupigana kiroho. Na hivyo basi popote pale ulipo, ni wakati tu wage war, ni wakati tupigane na shetani. Maana tunapopigana, unaposoma maandiko hayo katika sehemu yake ya pili, kifungu hicho kama kinasema kwamba whoever assembles against you shall fall for your sake, ataanguka. Nishaiona wakati mmoja kuna mtu mmoja pahali fulani nilipokuwa nafanya kazi, na akafika mahali akaamua tu kunipiga vita, kunipinga. Anataka basi, sijui kwa nini, lakini anataka basi ni either nifutwe kazi, nikuwe demoted or whichever, I don't know. Alikuwa anataka kuchukua position ambayo nilikuwa. Na akaenda kwa mkutano tukiwa wote, na akaenda akaniongea vibaya. Na kile ambacho anani accuse kwacho mbele wakubwa wangu, unajua mtu akikuaccuse ni ukiwa pale, hiyo inaonyesha ni ukweli, maana si mshene, anasema ukisikia. Na saa hizo najua 100% kwamba kile ambacho anasema si kweli, lakini it's my word against his, so nitajitetea vipi? Nilibaki kusomewa tu, kuambiwa maneno, ikawa ni uchungu sana. But haikukamilika wiki moja. Hakumaliza wiki moja, alikuwa suspended. Kuna kitu alifanya akakosea, akakuwa suspended kutoka kwa hiyo kampuni. Mimi nilikula tu msomo nikanyamaza, kwa sababu ningefanya, kwa sababu amenani accuse wrongly, najua ni uongo kila anasema, lakini nitajitetea vipi kuonyesha wale ambao anaambia kwamba ni uongo? Mtu akienda aseme tu maneno kama hauko, angalau anaweza consider, lakini anasema ukisikia. He, alikuwa pia naye na guts. Lakini Mungu ni wa ajabu. Maana anasema katika maandiko kwamba whoever assembles against you shall fall for your sake. Na asubuhi ya leo nahisi kutangaza kwamba yeyote ambaye ana nia mbaya kinyume na huyu mchungaji, kuna watu wanakaa tu kuamua kwamba huyu mchungaji lazima aanguke, hili kanisa halitafaulu, mpendwa huyu lazima hatapata promotion, hata ndoa yake haitadumu, hata waijenga. Yaani watu wamekukalia, wanapanga kwamba hutawahi faulu in life. Lakini nasimama na andiko hili kwamba yes, surely they will assemble. Lakini nasimama kwa kusema hivi, whosoever assembles against you, whosoever assembles against us shall fall for our sake. Yule ambaye ana mpango kinyume nawe, kinyume nami, kinyume nasi, ataanguka for our sake. Pale ambapo alikuwa amekusudia tuanguke, ye mwenyewe ndiye atatumbukia kwa jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema kwamba yes, they will assemble, watakusanyika. Kwa hivyo upate kujua ni vita tuko, usikae tu, tuko vitani. Valia mavazi ya kivita, alafu tuingie vitani, tuweze kupigana na mwovu shetani, na si kipanga, kiupanga hapana. Upanga wetu basi neno la Mungu. Wacha twende pale tukijua kwamba vita vyetu si vya damu na nyama, bali ni vya kiroho. Popote pale ulipo, yes, unapitia yale unapitia, yes, ni kwa sababu maandiko yamesema watakusanyika. Kuna watu wamekusanyika bana. Sisemi kwamba wewe ndio chukia watu, bali pigana nao kiroho, kwa maombi, kwa magoti, na bila shaka victory belongs to us in Jesus name. Baba, twakushukuru licha kwamba Bwana amekusanyika kinyume nasi, Baba tunakataa, mipango yao yote haitafaulu. Father, I render their weapons powerless. I render all those evil spirits ambazo zinakuja kutuandama. Tunatangaza kwamba hazina nafasi ndani mwetu. Tunatangaza kwamba Mungu shika usukani. Twapigana vita kwamba wale ambao wanatupinga kazini, wale ambao wanatupinga kifedha, wale ambao wanatupinga kujijenga, wale ambao wanapinga ndoa zetu, wanapinga huduma yetu, wanapinga kile ambacho Mungu ameweka ndani mwetu. Bwana, tunakataana na hizo kazi zao, maana wao wenyewe pale ile shimo wametuchimbia watatumbukia wenyewe kulingana na maandiko, kwa jina la Yesu Kristo. Wasipogairi njia zao na kurekebika, kwamba watatumbukia wenyewe kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, nakushukuru kwa kuwa wewe ni mwaminifu na unatenda makuu. Kwamba huyu msikilizaji ambaye ni mgonjwa, natamka uponyaji kwake. Yale ambayo adui alikuwa amekusudia kumalizia pesa zake kwa dawa, kununua dawa kila wakati hospitalini, hayo yote nina cancel kwa jina la Yesu Kristo. Ndoa kila wakati mna solve mpati suluhu. Mipango ya adui yote imeshindwa Ujenzi, nyumba ulioianza utamaliza. Yes, they will assemble against us, but hawatafaulu kwa jina la Yesu Kristo. Mungu anatupigania na Mungu akupiganie katika hali zote kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akutende wema mpendwa msikilizaji, na iwapo basi sina muda wa kuendelea zaidi, lakini nipate kujuza kwamba katika yote tuzidi kuomba, wage war against the evil one, against every plan of the wicked one, in Jesus name. Amen. Na bila shaka kama umekubariki, make sure umesubscribe kwenye hii channel by the way. Chini ya video, kama unasikiza kwenye redio, enda tu kwenye YouTube, tafuta Victor Mandala Himizo, na bila shaka leo tuongea kuhusiana na warfare. Make sure basi umeenda pale, ukishapata chini ya video mojawapo kuna neno subscribe, click subscribe, then ukiambiwa sign in, sign in na Gmail account yako, kisha click the notification bell, kuna kalama ka kengele hapo. Usipoambiwa sign in, click to subscribe, then you click the notification bell, alafu bila shaka utakuwa unatumiwa email tunapo upload himizo lingine na lingine. Kwa hiyo basi make sure hata sasa hivi unaweza subscribe, enda tu pale kwa YouTube Victor Mandala Himizo, then mojawapo itakuja pale, usubscribe pale, ndio tukiupload hata leo utaipata moja kwa moja kwa wale ambao wanasikiliza kwenye radio. Kwa hivyo make sure umesubscribe na Mungu akutende wema katika hali zote.
Hossana Macheo na Victor Mandala VMM.
Na kwa wale ambao
Hossana Macheo.
wanatizama kwenye YouTube, make sure popote pale ulipo, enda tu hapa kwa YouTube, chini yake hii video kuna neno subscribe imeandikwa in red. Click tu kwa hiyo neno subscribe, then baada ya click pale, ukiambiwa sign in, sign in na Gmail account yako. Usipoambiwa, then your Gmail account is active. Then baada pale enda tu kando hapo kuna kaneno kaka kengele, that is a notification bell, click your notification bell. Na hii inarahisisha kazi kwamba unapofika mahala ambapo unahitaji ujumbe ambao ni current, maybe hujapata time ya kusikiliza kipindi asubuhi na hujapata ujumbe wa siku hiyo, ili kuipata wakati napo upload utatumia tu email kwa Gmail account yako. Unapotumia pale email unatumia pamoja na link, topic na link kile ambacho tuliongelea. Kama unakihitaji una click tu hiyo kwa link, then inakupeleka moja kwa moja kwa YouTube. Kwa hivyo huna kazi ya kusearch, inarahisisha. Na pia make sure umeshare ujumbe huu, na kwa kushare ukitumiwa email unashare tu hiyo link virahisi. Unaweza forward the email, unaweza share link, itakusaidia zaidi na tuzidi kuhubiri injili kwa pamoja. Mungu akutende wema. Kwa hivyo make sure umesubscribe, click notification bell, alafu share ujumbe huu, tuzidi kuhubiri injili kwa pamoja. Turahisisha mambo, kwa hivyo make sure haujaachwa nyuma. Nawapenda sana, na katika yote tuzidi kupigana vita vilivyo vyema, maana tutashinda. Maandiko yanasema we are more than conquerors in Christ Jesus. Ushindi ni wetu, ushindi ni wako na wangu, kwa jina la Yesu. Hawatakushinda, maana greater is he that is in us than the one that rules the world. Ni mkuu aliye ndani mwetu. Kwa hivyo usihofu, usiogope kwa lolote. Shalom, God bless you. I love you. Ni katika sehemu ya Himizo nami Victor Mandala. Utukufu kwa Jehova. Amen.